Queen amewekwa katika sheria?
Labda wewe unaweza kunisaidia kutoa maana ya Slay Queen, maanake mimi sijui maana ya Slay Queen, lakini nikisema tu kwa ufupi, hilo halijatajwa.
Naam.
Ile marekebisho ambalo limewekwa ni kwamba mke ama spouse ama mwanandoa ni yule ambaye ndoa imeweza kuwa registered, ambayo imeweza kuwa imenakiliwa, ambayo inajulikana katika sheria ya ndoa, yani Marriage Act.
Naam.
Kwa hivyo labda watu wanasema kwa ujumla Slay Queen, lakini ni kwamba yule ambaye ndoa yake haijanakiliwa katika ile register, katika marriage, register of marriage, hiyo ndoa haitatambulika katika urithi. Hiyo ndiyo ambaye, hilo ndio lile jambo muhimu, lakini sheria haijataja mambo ya Slay Queen. Slay Queen hata sijui maana ya Slay Queen.
Naam.
Kwa hivyo jambo la muhimu ni kwamba kama ndoa haijakuwa recognized katika Marriage Act, kunakuwa na tatizo katika urithi. Lakini hata hivyo, kama ulikuwa marehemu alikuwa anakusaidia miaka 2 kabla ya kufa, uwe Slay Queen ama uwe nani, bado unaweza kuja kotini na uweze ku prove ya kwamba marehemu alikuwa anakusupport, anakusaidia na bado waweza kurithi.
Naam.
Kwa hivyo hilo ndio lile jambo muhimu ambalo naweza kusema kulingana na hiyo sheria.
Naam.